Yeah, guys, sasa kazi tunaianza. Mwambie nipo kazini, mwelewe kama niko kazini. Guys, napiga pasi hapa, nanyosha nguo. Kiswahili fasaha, nanyosha nguo guys. Okay? Hii ndio kazi yangu ya kila siku na ndio hii kazi inayotuumiza sisi wadada wa kazi Warabuni. House manage, house keep, Mashaghala, kadama. Oi, oi, oi. Guys, hizi ni combat za mjeshi. Hizi zinaumiza guys. Can you imagine mtu angekuwa kidogo ana kautu. Hizi sio za kupiga pasi mtoto wa kike. Hizi nguo jamani ni ngumu. Yaani ukipiga pasi hivi unasikia kabisa yani viungo vyote havifanyi kazi. Lakini ndio inabidi ufanye kazi kwa sababu upo kazini. Na ndio maana nimewatolea video nikawaambia kwamba hizi kazi bosi atakutumia anavyotaka kwa sababu upo pale pale ndani. Ataona kazi kupeleka sehemu ambayo inakuwa husika. Dry cleaner, maybe kwa dobi wenyewe wanaita, hawezi kupeleka kwa sababu wewe uko unafanya kazi gani? Fanya kazi 100, 200, 1000, haoni. Haoni. Hata ukae miaka 100 kwa hawa watu. Miaka 10, miaka 20 unamfanyia kazi. Lakini kila siku utakuwa mgeni kwake. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, wanatupendea hawa watu, wanatupendea tu kazi zetu. Ukaa ukijua. Hata akikuchekea usijisahau. Usisahau kabisa kama wewe ni mfanyakazi. Wana change dakika. Sawa? Subscribe, comment and like this video and share guys. Supportini sana guys, nawapenda sana. So, nataka niwaoneshe tu kazi yangu ambayo naifanya. Hizi nguo ni combat ambazo si nzuri kwa afya yako, but utafanyaje? Lazima ufanye. Lazima ufanyeje? Lazima ufanye. Unaambiwa hapa kazi tu. So ndugu zangu, ukija huku usiseme unaenda kufanya kazi gani. Mimi hufanya kila kazi, kila kazi nafanya. Okay? Nafanyaga kila kazi cause huwezi kudanganywa na mtu eti kazi fulani ufanye, kazi fulani usifanye. Wewe ndio unayekipitia kwenye hiyo nyumba. Huyo mtu haji kukusaidia. Kwa hiyo unaangalia kinachokufaa. Ukiona kinakuelemea sana unawakalisha, nao pia wanaelewa, si kama ati wabaya hivyo. Ila tu hizi kazi za huku kukaa humu humu ndani zitakuumiza kwa sababu wenzetu hawajui kama umechoka au hujachoka. Kama hapa sasa hivi nimechoka na nguo, nimepiga pasi nyingi sana nguo hizi, ila wakija hapo wakitaka kitu inabidi niache. Inabidi niache nikafanye kazi nyingine. Na nguo hizi kesho asubuhi zinatakiwa hizi, mtu anaenda kazini, so inabidi nijitahidi nizipige pasi zinyoke zikae sawa. Yeah. So watu wangu, hii kazi sio rahisi, ndio maana nawaambia tunafanya kazi tufanye kwa kipimo. Kama una kapesa kako kazuri, make sure unaenda kufanya kazi zako, biashara zako. Ya, Mungu atakubariki tu. Biashara vyako tengeneza hapo, usifanye sana kwa hawa watu, utaumia. Kazi yoyote ifanye kwa kipimo, na wewe fikie kipindi ujiajiri. Anyway, hata kama unaendelea kufanya kazi huku, hakikisha basi at least unapata kazi itakao kuweka wewe, at least unakuwa na muda wa kupumzika. Kama hiyo video nimetoka kuambia hapo, hiyo ndo nalilia sana. Pate muda wa kupumzika. Binadamu yoyote lazima upumzike, uwe na mapumziko. Relax your mind. La sivyo utaanza kupata msongo wa mawazo, ubongo gongana, mwisho wa siku utaanza kuongea vitu visioeleweka.
Mwenyezi Mungu atunusuru kwa kweli. So mimi hii ndo kazi yangu guys, kwa sasa hivi hapa napiga kazi, but nimechoka. Pasi yenyewe hii ni mzito hatari. Kitu hicho kimeshakamilika. Naona ndugu zangu, nipo kazini, nawapenda sana. Kama una kazi huko na unaniangalia jamani, kazi itakaonipa uhuru. Una makampuni yako huko Tanzania unataka kuniajiri nisirudi tena huko Arabuni, weka komenti yako hapo nikufuatilie. Sawa? Weka komenti yako hapo. Niambie Daisha nataka kukuajiri. Sawa ndugu zangu? Tupendane, tupeane kazi, tupeane information ya kazi, tuonyeshane njia sahihi, njia nzuri, connection za makazi ziko jamani, kazi nzuri zipo. Kazi ziko. At least ufanye kwa masaa, unarudi mwenyewe sehemu yako unapumzika. Yeah. Sawa ndugu zangu, mimi sijapata tu opportunity hizo, ningekuwa kwa connectia hapa, ningewaletea connection kila mtu apate, but mimi sijapata kwa sababu niko tu ndani. Ila kama ukitaka kuja hapa na kuconnect tu na agents, kama unataka kuja kufanya hizi kazi na kuconnect, mimi sina roho mbaya jamani, mimi sina roho mbaya kabisa. Nifuate hapo kwa comment uniambie, Daisha, nipe namba yako, nataka kuongea na wewe, nataka kazi. Ila ukitaka kuongea na mimi masuala ya kazi, okay? Sio eti kusema tupige story tuifanye, masuala ya kazi jamani. Story zinakujaga baadaye. Unamtafuta mtu at least unampa moyo kwamba unataka kufanya kazi, labda kuna kazi Daisha njoo ufanye huku, au unataka mfanya kazi Aisha huku, au mimi niko Omani, bosi wangu anataka mfanya kazi mwingine. So na kuconnect na mwingine anapata riski na wewe unapata baraka kwa Mungu, au sio? Kitu kama hicho. So guys, hapa ndo najitahidi at least nipunguze punguze ili jioni nimalizie hizi nguo. But hizi combat zinanitesaga. Mimi kazi kwa hawa watu nisoipenda. Kazi nisoipenda kwa hawa watu mimi. Basi. Niambie wewe hapo kazi gani usioipenda kwa hawa watu? Mimi pasi. Pasi na kusafisha jikoni. Mimi napenda kupika, lakini kusafisha jikoni jamani, kuna kazi nyingi katika hizi nchi. Kwa sababu wenzetu mashallah wanapenda hapa. Mashallah. Kwa hiyo jikoni kunachafuka sana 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 sana. Kusafisha unaweza ukachukua lisali moja na nusu, inategemeana, masaa mawili, inategemeana mmepika nini, mafuta mafuta. Wengine wanafutafuta nani jikoni ndani ya majiko humo unatoa vyombo. So jiko linachukua muda sana, muda mrefu. Na hii pasi. Pasi bwana, ndugu zangu, inaumiza. Unaona? So nilikuwa tu nimeamua leo muone kazi yangu ninayoifanya guys. Nachoka. Haki tu mniombee, kila siku nawaambia jamani niombeeni. Tumebakisha tu miezi michache hapa, lakini kwangu mimi naiona mingi. Unajua naiona mingi. Miezi mingi. So kikubwa tu namuomba Mwenyezi Mungu anijalie uzima, hiyo time ifike, at least na mimi ni change life yangu. Hata kama ukiishi una kapesa kako kadogo kakula tu. Yes, na ndoto zangu kubwa za kufanya, lakini siwezi kuendelea kukaa huku ndani. Siwezi jamani, nimechoka. Wallahi siwezi. I can't guys. I'm very tired. Yaani, unajua nimechoka mpaka akili. Sijui mnanielewa. Sema tu Mungu amenipa hekima.
Amenipa hekima na akili ambayo kubwa sana. Naweza ukaamka asubuhi ukagombana na bosi, hata kupigana mnapigana, kwa sababu sometimes huwa naamka akili yangu ina kama vile inajiscroll, yani kama unajua unavyo scroll hii simu ya kunini ya touch, sha, unaona kama kuna video imepita sha, yani kwenye kichwa changu naonaga kama maruweruwe saa nyingine naonaga maruweruwe kwenye kichwa changu mpaka najiuliza, kwani natingisha kichwa hivi mimi si ni Aisha mimi? Ushai kusimama sehemu kaganda hapo hapo mpaka anakuja kama vile malaika anakwambia we, kunatakiwa kuondoka hizo miguu zako ziondoe hapo. Naweza nikasimama nikaganda nikasimama. Hawa watu guys wangekuwaga na ile wanautu wa kujua huyu mfanyakazi tumeanza naye hakuwa hivi. Ingekuwa ni mtu ambaye anamwelewa mtu, wangekuwaga wameniita wakanikalisha chini wakaniuliza, Aisha, mbona Aisha siku hizi unakuwa hivi unakuwa, kwa sababu jamani hichi kitu ni cha kuogopesha. Naweza nikasimama sehemu mimi nasimama sehemu mpaka anayekuja kunitoaga pale sijuagi ni nani. But hawa watu hawajawahi hata kuniita siku moja, maybe mbona leo hauna furaha, mbona uko. Ndio maana nawaambia hawa watu wanaangalia tu kazi zao zinaenda, hawawezi kuangalia kitu chochote. Na ndio maana ukiumwa wana change. Ukitaka hii kazi uione mbaya, umwa, utafikiri ugonjwa unajiletea mwenyewe. Sasa niwape siri za hawa watu. Unaona hapa ninacheka, natoa video, napiga pasi. Sasa siku umwa ndio utajua kwamba Mwarabu ni nani. Who is Mwarabu? Hey, my love. Taiona dunia inaenda mbili mbili hivi. We, kwanza niwaambie sisi tunaumwaga huku ndani kimya kimya. Silence. Wazungu wanakuambia unauma lakini una make silence. Hata hawajui kama unauma. Acha ile ya nyumbani ukiumwa mtu unadeka, kuna mama yako pale, kuna dada yako, wengine mna mume, kuna ka boyfriend unakadekia, nataka chips. Nataka huku umelala kitandani. My love, huku ni kazi. Huku ni kazi. Ukiambiwa kuja kutumika huku ndo tunapotumika. Yes, tunapata riski. Sikatai. Alhamdulillah tunapata riski. Lakini je, riski hiyo unaipata kwa njia zipi? Usipate riski kwa kukaifisha moyo wako. Ile riski ndio unaipata lakini unakuwa moyo wako unakaifika. Yaani ukituona sisi tunacheka hivi, tunarekodi video, tunaongea na ndugu zetu kwenye simu. Nikiweka simu hapo pale niendelee na shughuli zangu, nikizima simu hapo, hata wapite wapi, wanakuja wakienda, hatuchekagi. Yeye ana 50 zake na mimi zangu. Hata siku moja haziwezi kugongana zikawa 100 zikakaa sehemu moja, hapana. Bosi anabaki kuwa bosi na mimi nabaki kuwa mfanyakazi. We are not match. Hata siku moja. So ukija huko jipange kuwa mpweke. Hawana time kwanza. Hiyo time wanaipata wapi ya kupiga story na wewe? Ila sema mimi nailazimisha kwa tukiwa jikoni kuna vitu natakaga nivijue. Mimi hiyo ninayo. Mimi naye. Mimi na maswali kama mtu hajanizoea atakasirika. Tukikaa jikoni hivi na mheshimiwa wangu huyu bosi wangu, ndani nitampachika maswali. Naipeleleza nchi yao vizuri. Namdodosa vimaswali, alafu na yeye anakuwa akili ile haipo. Kwa nini mimi namdodosa? Muulize vimaswali. Ukikaa naye wewe muulize, ulize, vitakusaidia baadaye. Muulize.
Mimi wangu nilikuwa namuulizaga, namwambia kwani ukitaka kutoa visa huko inakuwaje? Nilikuwa namuulizaga. Ananiambia unatoa inakuwa hivi na hivi, ananielekeza. Kashasahau kuwa kwamba mimi namtega kitu gani na nia gani. Namtega. Unaona? Lakini sasa vitu vingine huwezi ukamuuliza ukaingia ile deep deep deep, atajua. Kwa hiyo mimi kuhusu masuala ya visa niliyajua kupitia yeye. Halafu na kitu kingine nilikuja nikamuuliza kuhusiana na malipo ya wafanyakazi. Unaona, nilikuwa namuulizaga pia. Kwa hiyo ukikaa naye wewe mtegetege juu juu, yani mpeleke juu juu, ili unatafuta ka kitu ambacho unaweza kumsaidia nacho mtu. Unaona? Au kuijua nchi kwamba nikifanya hivi kumbe inakuwa hivi, nikifanya inakuwa hivi. So mimi nilikuwa namuulizaga sana. So guys, nimeonyesha kazi yangu leo sana sana, mtaenjoy guys. Make sure una subscribe, una comment and share hii video. Okay, na kulike video jamani, muwatch video huku mkilike, okay? Mimi nawapenda sana. Naitwa Aisha au Mama Africa, napatikana hapa Dubai. Mimi ni Mtanzania halisi, okay? Nawapenda sana guys. Bye bye.